Kama kuna kitu unakihitaji, kwanza ushirika wako na Yesu. Mengine yote ni ziada. Kwanza, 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 mombe zako kwanza, ushirika wako na Yesu. Oh, glory to God. Mungu ni mwema na kila wakati ufalme wake uje, mapenzi yake yatimizwe. Siku ya leo ni maalum kwa ajili ya familia. Familia. Mungu ameipanga, ameichagua, ameiamua na ameitenga kwa ajili ya familia. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 24 mstari wa 14. Yoshua 24:14 mpaka 15.
Anasema, basi sasa mcheni Bwana,
Ndio. Mcheni Bwana,
mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Tusome wote mstari wa 15, twende nyuma yake.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Nanyi kama mkiona kumtumikia Bwana,
chagueni hivi leo mtakayemtumikia,
leo mtakayemtumikia
kwamba ni miungu ile ambayo
miungu ile ambayo
baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto,
baba zenu
au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
tutamtumikia Bwana. Msimamo wa Yoshua kwa habari ya wana wa Israeli juu ya Mungu wa kumwabudu. Sema Mungu wa kumwabudu. Toa sauti yako, sema Mungu wa kumwabudu. Ukombozi wa familia unaanza kwenye hatua hiyo ya Mungu gani ni Mungu katika familia hii.
Oh yes.
Nani ni Mungu katika hii familia? Mungu wetu ni nani katika nyumba yetu? Hapo ndio ukombozi utakapoanzia. Yoshua anawaambia, msije mkafanya kama baba zenu walivyofanya ng'ambo ya mto, yani kabla ya kuvuka Yordani, ambapo waliabudu miungu mingine. Walikuwa ni wana wa Yakobo, wana wa Israeli. Walikuwa ni wana wa Isaka na wana wa Ibrahimu. Lakini Yoshua anatuambia ng'ambo ya mto walikuwa na miungu mingine, wakaiabudu na wakaitumikia miungu mingine. Anatoa siri ambayo ilikuwa haijawekwa wazi, aidha walipokuwa Misri au walipokuwa njiani, maana yeye anawaongoza kwamba kumbe baba zao waliabudu miungu mingine. Tena anasema au kama ni miungu ya hawa Waamori mnaokaa katikati yao, ndiyo mmeamua kuiabudu hiyo. Chagueni hivi leo ni Mungu gani mtakaye mtumikia. Huwezi ukamwambia mtu chagua ambaye ana msimamo. Utamwambia chagua mtu ambaye hana msimamo. Am I having a people in this place? Chagueni hivi leo.
Maana yake unapomwambia mtu chagua, ni mtu ambaye anaona hiki ni kizuri na hiki ni kizuri. Sasa chagua kimoja. Chagua ni Mungu gani utakaye mtumikia. Yaani kwa waganga wa kienyeji anaenda, na kwenye maombi na maombezi anaenda. Chagua hivi leo. Nani ni msemaji wa mwisho? Nani ni msaada wako? Nani ni jabali na ngome yako? Nani ni jina lako la wokovu utakaloliitia siku ya uovu? Chagua. Mtasitasita katika njia mbili mpaka lini? Chagueni hivi leo. Sema Mungu wa familia lazima achaguliwe, atambuliwe, ajulikane ni nani aliye Mungu wa kigeni na ni nani aliye Mungu wa familia. Yoshua akajitokeza, anasema hii haihitaji kikao cha ukoo wetu, wala haihitaji maamuzi ya wazee wa ukoo, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema Mungu wangu atakuwa Mungu wa familia yangu na ukoo wangu, na miungu mingine yote ya kigeni, ya Kimisri, ya Waamori, ya Wakadimoni, ya Wahivi, Waperizi, Wagirgashi, kwa jina la Yesu haitapata nafasi kwenye familia yangu katika jina la Yesu. Keti kidogo. Sema nimechagua, na uchaguzi huu ni kwa niaba ya familia nzima. Mungu atakayemtumikia ni Jehova Shama, El Shaddai, El Elyon, El Giboa, Jehova Rohi, Jehova Rofeka, Jehova Rafa, Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa kweli, Mungu wa Kristo Yesu, yeye aliyekufa na aliyefufuka kutoka kwa wafu, ndiye Mungu wa familia hii. Keti. Sema hapata abudiwa Mungu mwingine kwenye familia hii. Madhabahu za miungu ya aina yoyote inayoabudiwa kwenye familia hii itavunjwa na kuvunjwa kabisa kwa ajili yako wewe. Sema kwa ajili yangu mimi, miungu mingine itakosa wa kuabudiwa, wa kuabudu. Hata abudu Mungu mwingine isipokuwa yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na yeye aliyemtuma mwanawe kuokoa ulimwengu. Hakuna Mungu mwingine kwenye familia yetu. Nimekataa, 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 nimekataa. Kwa nini? Kwa nini ukombozi uanze na Mungu kwenye familia? Kwa sababu watu huabudu vitu vyao kwa siri au kwa wazi. Na kwa kufungua mlango wa ibada, watu wameruhusu mawasiliano na ulimwengu mwingine ambayo yasingekuwa mawasiliano sahihi, yakaleta athari kwa watu wote. Nifuate vizuri hapa. Mungu anatoa maelekezo kwamba mtakapofika Yeriko mtaizunguka kwa siku 7, kila siku mara moja, na siku ya 7 mtaizunguka mara 7 mkiwa kimya, na mara 6 na mara ya 7 mtazunguka, mtafanya shangwe, mtafanya kelele, mtafanyia Bwana sifa. Halafu Mungu ndiye atakayefanya vita kwa niaba yenu. Lakini akawaambia mtakapoingia na Yeriko itakapokuwa imekwisha kuanguka, akawaambia msiguse kitu chochote, kwa maana vyote vitakuwa ni wakfu kwa nani? Kwa Bwana. Mtu mmoja akaingia ndani, si ndio eh? Akachukua dhahabu, akachukua na fedha, Akachukua na mavazi, anaitwa Akani, akaficha. Israeli hakuna anayejua. Watu asubuhi wakaamka, wakaenda vitani kupigana na kanchi kadogo sana kanaitwa Ai. Walipofika, maandiko yanasema wakapigwa mbele na kukimbia mbele yao wote. Waliporudi Israeli yote ikainama. Yoshua akainama akasema, imekuwaje? Tumetoka kwenye taifa lenye nguvu kama Misri, tumepigana na mataifa mengine yote, na Yeriko ulio mkuu umeanguka mbele yetu. Tukapigwa na kijiji, sio na nchi, tukapigwa na kijiji na tukakimbia mbele ya wanakijiji. Je, kila mataifa yatakayosikia na falme zitakazosikia na watu wote watakaosikia, si watajua Israeli ni dhaifu? Ndipo watakapoungana na kuja kutufuta katika uso wa dunia. Tufanyaje? Akasema Mungu hawezi kututelekeza katikati ya vita. Kuna mtu ameenda kinyume na Mungu tunayemwabudu. Kura ipigwe, huyo mtu atafutwe, ili madhara, matokeo tuliyoyapata sio ya Mungu Jehova tunayemwabudu. Matokeo tuliyoyapata ni ya miungu ya kigeni ndio iliyopitisha. Haya sio matokeo ya mfalme wa wafalme. Hii sio ahadi ya Jehova Bwana. Haya sio makusudi ya Mungu wa Israeli. Haya ni mipango na makusudi na matokeo ya miungu mingine. Tumtafute nani aliyekubaliana na miungu mingine. Ai! Keti kidogo. Am I having somebody in this place? Am I having a church in this place? Yakobo anakimbia kutoka kwenye nyumba ya Labani. Yeye na Lea na Raheli wakeze. Anakimbia pamoja na wanawake, pamoja na wajakazi wake, mifugo na mali zake anakimbia nazo. Labani anaonywa na Mungu, usije ukaenda kwa Labani ukamwambia neno lolote lililo jema au lililo baya, mwache, usiongee naye chochote. Yeye ni mtumishi wangu, ni mwana wa mtumishi wangu, mimi ni Mungu wa baba zake Ibrahimu na Isaka. Kinachompa nguvu Labani asubuhi, anasema kama ni mtumishi wako, kama ni mtu wako, kama unaniambia nisiongee naye neno zuri au neno baya, miungu yangu iko wapi? Nimehesabu miungu yangu 17, mmoja. Kuna shoti ya Mungu mmoja. Amepiga stoko, ana miungu mingi. Amepiga stoko, akaona ana shoti ya Mungu. Umeniambia nisiongee naye, nisimguse, lakini ana kilicho, ana Mungu wangu. Akaenda akasema, nitapita, nitakagua mali zako zote, vitu vyako vyote nitavikagua. Ushawahi kukaguliwa wewe? Eh? Ushawahi kukaguliwa? Manguo yako yote toa nje kung'uta. Makabati yote toa nje kung'uta. Kuna kitu, sema kwa jina la Yesu. Operation yoyote inayoendelea kwa sababu ya miungu iliyoingizwa kwa siri kwenye familia hii, kwa jina la Yesu naipiga hiyo miungu, naitupilia mbali. Operation yoyote inayompa Laban kuwa na kiburi cha kunikagua kagua, kufanya operation yake ya kunitaabisha na kunitesa na operation yoyote inayonifanya nishindwe kufurahia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, hiyo miungu asiri iliyopenyezwa na familia na wanafamilia na ukoo na wanaukoo na watu na vitu, ninang'oa hiyo miungu kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu. Kati kidogo, kuna operation zinaendelea huzielewi. Hiki ni nini kinatofautiana na neno la Mungu? Neno la Mungu limemwambia Laban, usimwambie neno lolote, Usije ukafungua kinywa chako kumwambia neno lolote, jema au baya. Sitaki useme naye. Pika, nyamaza, hata salamu usimpe. Kilichompa Labani kwenda kuanza kupekua mabegi ya Yakobo ni nini? Mbele ya watumishi wake anaambiwa leteni ile begi lake analowekea nyaraka nyaraka zake. Tupe. Ushawahi kupekuliwa? Mwambie ushawahi kupekuliwa? Mwambie ni hatua ya aibu ambayo hupelekea anguko la heshima ya mtu. Kupekuliwa wizi ni hatua ya aibu inayopelekea anguko la heshima ya mtu. Mtu ana agano na Mungu, mtu ana nguvu za Mungu, mtu amebarikiwa, lakini anaambiwa umeiba Mungu wangu, umeiba Mungu wangu, umemuiba, umemchukua, uko naye, nitapita nipekue. Kwa sababu ya jambo lile, Raheli ndiye aliyeiba kale ka Mungu kakinyago, akakaficha, akaona haya, maana baba yake alikuwa hana anachoacha. Anapita mtu kwa mtu, begi kwa begi, kiatu kwa soksi. Hizi ni nguo za kina mama, Mungu wangu amepotea, weka. Hizi ni nguo za baba mwenye nyumba, Mungu wangu amepotea, weka. Sema acha mara moja. Toa sauti, acha mara moja. Acha mara moja. Sitisha haraka operation yako unayoifanya. Sina chako, usinipekue, usinifanyie operation, usiwe kati yangu. Umeonywa, umekatazwa, usinikaribie. Hata wafalme aliwakemea, msiwaguse wapakwa mafuta wangu, msiwadhuru nabii zangu. Acha mara moja. Keti. Am I having a church in this place? Mwambie wenzako, kinachokutesa kinatoka kwa Mungu au ni mtu amepitisha kamungu kake kwenye familia bila wewe kujua? Leo umekuja kuweka msimamo. Unayesikiliza redioni leo unaweka msimamo. Hapatakuwa na Mungu mwingine katika familia yangu, hapataabudiwa Mungu mwingine katika ukoo huu, hapatakuwa na mamlaka ya Mungu mwingine, hapatakuwa na madhabahu ya miungu mingine, hapatakuwa na madhara ya miungu mingine, haitakuweko. Keti. Yesu, Yesu, Yesu anafuatwa na kikosi cha askari. Mafarisayo na Masadukayo wameandamana pamoja na askari wa Kirumi, Yuda akiwa miongoni mwao. Yesu anawaona katika ulimwengu wa kiroho, naye anawaambia wale 11, anasema tazama, mkuu wa ulimwengu huu anakuja kwangu, lakini mimi sina chake. Hana cha kunifanya, hana cha kunikamatia, hata cha kunishikia. Natabiri juu ya kichwa chako, chochote kinachomfanya shetani avutiwe kukaa kwenye hiyo familia, ninakiondoa katika jina la Yesu. Harufu yoyote inayofanya shetani akuandame na akufuatie, ninaiondoa kwako katika jina la Yesu. Keti. Swala, mwambie mwenzako swala, kwa lugha ya kibibilia ayala. Mwambie mwenzako ayala anaponzwa na harufu yake mwenyewe. Ni kamnyama kazuri, lakini ukipita porini unasikia kama mbuzi anayechomwa. Anakula majani, lakini harufu kama mbuzi anayefanya nini?
Porini, huna kucha, huna ulinzi shirikishi, unanuka nyama choma. Kinachomponza ni harufu yake. Nani aliyekuambia upake perfume porini? Nani? Umejificha, lakini kaharufu kako ni kama kuku wa kienyeji aliyewekewa tangawizi akasagiwa na vitunguu swaumu, akawekewa na nini? Giligilani, akawekewa na nini? Na limao, alafu akabanikwa. Hata mimi mchungaji wako ningegeuka kuangalia. Achana na simba na chui na dubu. Hata mimi niliokoka ninaenda mbinguni na nimeitwa na nimetumwa. Nani anayechoma? Nani anayechoma sekela asubuhi yote hii porini? Daudi anaandika anasema, kama ayala atamanivyo maji ya mto, haendi kunywa, anataka aende akapite kwenye maji ili harufu imuondoke, ile harufu iende na maji, simba asiendelee kumfuatia, maana simba hajamuona ila harufu ameisikia. Chochote ulicho nacho kinachovuta mapepo yatese ukoo, chochote kwenye ukoo wako, jina la ukoo, tambiko za ukoo, miungu ya ukoo, madhabahu za ukoo zinazomfanya shetani avutiwe na hiyo familia, avutiwe na huo ukoo, avutiwe na afya zenu, avutiwe na ndoa zenu, avutiwe na nyumba zenu, avutiwe na maisha yenu. Sema ondoka. Sema chochote tulichowekewa kwa kujua au kutokujua kinachomfanya shetani anavutiwa na kuitesa hii familia, harufu hiyo, ninapita leo katikati ya Yordani, ninapita leo ndani ya Yordani, ninaingia leo katikati ya Yordani kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kila harufu na marashi yanayovutia uharibifu wa kifamilia na ukoo. Ondoka! Keti kidogo. Nzi haendi popote. Mwaweza kwa nzi anaenda mahali anapohisi pana kitu. Maandiko yanasemaje? Penye mzoga ndipo tai wakusanyikapo. Sema mzoga wowote unaovutia matatizo kutoka kuzimu uliowekwa kwenye jina la ukoo wangu na mababu wa mababu, kwa damu ya Yesu na uondoa huo mzoga kwa damu ya Yesu. Naondoa hiyo harufu kwa damu ya Yesu. Naondoa hilo agano kwa damu ya Yesu. Naondoa huo uharibifu kwa damu ya Yesu. Keti. Yoshua haelewi elewi. Mbona tumepigwa vitani wakati agano linasema sisi ni washindi na zaidi? Yoshua anauliza, inakuwaje tunatindikiwa hata mkate wakati andiko limetangulia kusema toka nikiwa kijana hata sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa wala mzao wake. Hiki kinachosababisha napungukiwa wakati agano limetangulia kusema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Hiki kinachonifanya kila ninachofanya sifanikiwi wakati agano limetangulia kusema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, Watabarikiwa maongeo ya kondoo zako, watabarikiwa wadogo wa kondoo zako. Kinachosababisha natembea kwenye kinyume cha agano ni kitu gani? Akagundua kuna watu wana vimiungu miungu, kuna vimaagano vilifanyika, kuna ibada za sanamu zilifanyika, kuna tambiko zilifanyika, kuna ibada za wafu na mizimu zilifanyika, kuna ibada chafu zilifanyika za kipepo na za kiganga, za kishirikina, zilizokaribisha miungu ya kigeni. Akawaambia, chagueni leo nyie wenyewe, nyie chagueni, lakini mimi, mwenzako, lakini mimi na nyumba yangu na ukoo huu mzima hatuhitaji kikao, tutamtumikia Bwana, Bwana wa majeshi. Anaenda kwa mganga aende, lakini hatafanikiwa. Na hiyo roho ya kichawi na hiyo roho ya kiganga haitaingia kwenye ukoo. Anayeloga na aloge, lakini hakuna uchawi kwa Yakobo wala hakuna uganga kwa Israeli. Natabiri juu ya kichwa chako, yoyote atakayeingia maagano na miungu kwa niaba ya familia, maagano yake kuanzia leo hayatasimama wala hayatakuwa. Sema amueni neno, lakini halitasimama. Kubaliane ni jambo, lakini halitakuwa. Kwa maana Mungu wa nyumba hii ni Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli peke yake. Keti. Sema sitaabudu Mungu mwingine, na nyumba yangu haitakuwa chini ya Mungu yoyote isipokuwa yeye apigae, yeye apigae kwa neno la kinywa chake, na ulimwengu ukagawanyika, nchi kavu ikawa na bahari ikaweko. Yeye apigae kwa maneno ya kinywa chake akisema, iwako milima, milima ikawepo na mabonde yakawepo, isipokuwa yeye apigae kwa kinywa chake akisema, Farao, waachie watu wangu waende, watu wa Mungu wakaenda, isipokuwa yeye apigae kwa kinywa chake akisema, Yeriko utaanguka, na Yeriko ukaanguka. Piga kelele, sema napokea. Sema cheo, madaraka na nafasi ya kiungu nimenyang'anya kutoka kwenye miungu yote, yuko Mungu mmoja. Sema nafasi ya Mungu ni nafasi inayopelekea matokeo fulani fulani, matokeo yanayotoka kwenye miungu mingine kwangu marufuku, kwenye nyumba hii marufuku.